Bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga ambao wanamenyana wikendi ijayo, Simba akimenyana na Al Ahly ya Misri, lakini pia Dar es Salaam Young Africa ikiwakaribisha Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini. Huko mtandaoni na katika vijiwe vya kahawa kuna mjadala mkubwa juu ya viwango wa nyota wapya wa Simba na Yanga waliosajiliwa kupitia dirisha dogo lililofungwa Januari 15 mwaka huu. Mjadala huo umechangiwa zaidi na kutofikia haraka matarajio ya mashabiki kwa nyota Michael Fredi Kouablan na Pam Omar Jobe wa Simba, huku Joseph Guede aliyesajiliwa na Yanga kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni aliyechemka awali licha ya kupambana sana alipotua Jangwani ili kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele aliyepo Pyramid ya kule Misri. Wapo walioamini wachezaji hao hawakustahili kutua katika timu hizo kwa viwango walivyovionyesha katika hatua hii ya mapema, lakini wakirejea kwenye namba walizokuwa nazo huko walikotoka wanajikuta wakiungana na wale wanaowatetea na wanaodai soka la Bongo ni pasua kichwa kwa wageni. Pia kuna wageni wanaoamini wachezaji hao wameshindwa kubamba mapema kwa sababu soka la ligi kuu Tanzania bara liko juu zaidi ya huko walikotoka, na pia wamekutana na mabeki wasiocheka ovyo na washambuliaji. Ndiyo maana Fredi na wenzake bado wanajitafuta licha ya namba alizotoka nazo Zambia zinatisha. Rekodi zinaonyesha Fredi ametua Simba kutoka Green Eagles ya Zambia akitoka kufunga mabao 14 na assist 4 katika mechi 16 za ligi ya Zambia, lakini hadi sasa Fredi amefunga mabao 3 katika ligi kuu, huku Pa Omar Jobe na Guede wakiwa na bao moja moja hadi sasa. Mbali na kupewa muda wa kuzitumikia timu hizo katika mechi mbalimbali za ligi hiyo na zile za michuano mingine wakiwa wamefunga kati ya bao 1 hadi 2. Kasi hiyo ndogo, japo ni mapema mno kwa hukumu kwa sasa, imewafanya wachezaji hao kutolewa macho ya kunyoshewa vidole kwa kurejea rekodi za wachezaji wengine wa kigeni waliowahi kutua Simba, Yanga na Azam na kuwasha moto mapema, akiwemo Meddie Kagere, Donald Ngoma na Fiston Kalala Mayele. Ni kweli wachezaji hao wanahitaji muda zaidi kama ilivyokuwa kwa Obrey Chirwa aliposajiliwa na Yanga mwaka 2016 kuanza na maajabu kwa kukaa zaidi ya miezi 4 bila ya bao katika ligi, lakini kodi zilipofunguka jamaa alitisha na kuanza kumezewa mate hadi na timu pinzani. Hata hivyo, ni bahati mbaya kwa Fredi na Guede na nyota wengine ni kwamba klabu zinahitaji matokeo mazuri kuliko hao muda wanaohitaji, na hapo ndipo wanaposakamwa kila kona. Ila ni kwamba hao sio nyota wa kwanza kuchemuka katika ligi kuu Tanzania bara, licha ya huko wanakotoka kuwa na namba zinazotosha. Hapa chini ni baadhi ya wachezaji waliosajiliwa na klabu kubwa nchini za Simba, Yanga na Azam, wakibebwa na namba walizotoka nazo mahali walipokuwa, lakini ghafla wakajikuta wakichemsha kiasi cha kugeuka kituko na mwishowe kutemwa, lakini walipoenda kwingine walitisha kwa kupiga boli. Kuna Juma Balinya ambaye aliwahi kutua Yanga na aliwahi kucheza msimu 2019 2020. Yupo mwingine Michael Sarpong wa Dar es Salaam Yanga Africa ambaye alicheza mwaka 2020 hadi 2021 akitokea Lion Sport. Hao ni nyota ambao waliwahi kutua Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini kwa Simba yupo Dani Serukuma ambaye naye alisajiliwa na klabu hiyo na alicheza mwaka 2014 hadi mwaka 2015 alipomchomoa Amissi Tambwe katika dirisha dogo ili alete mtoko uliowasha ili alete moto aliowasha huko Kenya. Mwingine ambaye alichemka ni Hafiz Konkoni wa Dar es Salaam Young Africa ambaye naye mambo yamekuwa sio mazuri. Mozinzi Mpiana yeye alisajiliwa na Azam na alicheza msimu 2020-21 alipotokea kule DR Congo. Nyota mwingine ni Yipe wa Dar es Salaam Young Africa, lakini naye mambo hayakwenda vizuri. Au ni baadhi ya nyota ambao nao Walianza vibaya licha ya kusajiliwa na klabu kubwa. Kwa hiyo kwa hawa maingizo mapya ya vilabu vyetu vikubwa Azam, Simba na Dar es Salaam Young Africa kama Hafiz Konkoni, Joseph Guede, lakini pia na Pa Omar Jobe ambao hawakufanya vizuri katika msimu huu na bado wamesajiliwa katika dirisha dogo, licha ya namba zao walikotoka walikuwa wanatisha, lakini msimu bado unaendelea, hivyo wanaweza kuonyesha chochote kitu kuelekea kuhitimisha kwa msimu huu 2023 2024. Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa ungetamani ukiona kwa wachezaji hawa ili waweze kufikia matarajio ya timu na namba ziweze kuongea zaidi kuliko maneno. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.